Hapa ni Mwanza mtazamaji, na tukizungumzia barabara kubwa ambazo zinaingia ama kutoka jijini Mwanza, basi huwezi kusita kuitaja barabara hii ya Nyerere. Na kama umewahi kusikia watu wakisema niko hapa mataa, basi huwa wanamaanisha kwamba mataa haya ya barabara hii kubwa kabisa katika jiji la Mwanza inaitwa Nyerere Road. Kwa hivyo hapa pia tunazidi kujionea shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini muonekano wake jinsi ulivyo. Jiji haliko bize sana, na ukiangalia ni siku kama ya katikati ya wiki, lakini hakuna foleni za hapa na pale kama ambapo imezoeleka katika majiji mengine. Kwa hivyo muonekano unakuwa namna hii. Barabara hii inakuwa inaelekea ofisi za TANESCO, wengi wamezoea kuita CBE zamani au Makoroboi. Hii inaelekea Mwanza Hotel, Gold Crest Hotel, lakini pia Posta. Lakini huku bado tunakuwa tumebaki main road ama barabara kuu hii. Kumbuka kama ambavyo niliwahi kukueleza kwa siku za hivi karibuni, Mwanza unaweza ukaingia ama kutoka kwa barabara kuu mbili. Nyerere Road hii ambayo inaenda kuungana na Musoma Road kutoka katika mikoa ya Simiyu inaelekea Mara, lakini pia inaenda hadi nchi jirani ya Kenya, lakini kupitia barabara ya Kenyatta ambayo unakwenda pita Nyegezi, unatoka katika mikoa mingine mingi zaidi ya Tanzania, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, kanda zote inatokea barabara hiyo, lakini pia na mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma hadi nchi jirani kama Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na nyinginezo. Kwa hivyo sasa huwa iko namna hiyo. Jengo unalolitazama mbele yetu sasa ni ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza, na haya ndiyo makao makuu. Lakini jirani hapo pembeni kuna eneo maarufu kabisa ambayo ni bustani ya umma inafahamika kama Kemondo. Watu wengi hufika hapo kwa ajili ya kupumzika. Ni eneo ambalo unaweza kupumzika bila malipo, ni eneo la bure kwa ajili ya wananchi. Lakini sanamu ambayo unaiona hapa pembeni sio mti halisi, lakini ni mfano wa uliokuwa mti maarufu kabisa uliokuwa ukitumika enzi za wakoloni kwa ajili ya kutoa adhabu mbaya, adhabu ya kifo, tena kwa kunyongwa kwa wale ambao ni babu zetu walikuwa wakikinzana ama wakienenda kinyume na matakwa ya wakoloni. Kwa hivyo eneo hili, huu ndio mfano wa mti huo ambao uko hapa. Mti halisi ulipata ajali, uligongwa na gari. Mti halisi ulikuwa eneo hili. Kwa hivyo mti halisi ulikuwa hapa, lakini baada ya ajali basi kajengwa sanamu hii ambayo unaiona hapo. Sasa hapa ndipo Mwanza Zero, kwenye hii roundabout hii ndio Mwanza Zero. Kilomita zote kuanzia kusoma hapo, kama unatoka Mwanza unaenda mikoa mingine, basi kilomita zako zitaanza kusoma hapo. Lakini barabara ambayo nilikuwa nakueleza ya Kenyatta ndiyo hiyo. Alafu ukishuka huku kunakuwa pia na barabara za aina tofauti. Kuna Makongoro Road ambayo inaelekea hadi ya airport, lakini pia ukitaka kwenda katika ofisi za polisi mkoa wa Mwanza, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za TRA na ofisi nyinginezo, basi zinapatikana maeneo haya. Lakini hata ukitaka kuvuka kwenda maeneo mengine kwa usafiri wa majini, kama unataka kusafiri na MV Victoria, basi bandari inapatikana maeneo hayo. Okay. Kwa hivyo mtazamaji, naamini kuna kitu pengine umeweza kukiona na kuking'amua japo kwa ufupi kulingana na muonekano huu ang'avu kabisa na thabiti ambao unaupata kutokea hapa BMG TV. Okay. Kumbuka mimi naitwa JB Puzzle, hii ni BMG TV. Ni desturi yangu kuwa na kuletea mandhari tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti ambayo nakuwa nikiyatembelea ili kwa pamoja tuweze kuifahamu nchi yetu. Tafurahi kusikia unatazama kutoka wapi na unafurahishwa na kitu gani, basi itakuwa njema kabisa. Hii ni barabara ambayo pia inaingia katika geti hili la kwanza, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia TRA, lakini unaenda hadi Posta, unatoka hadi Kamanga, Kamanga Ferry, unaenda hadi Capri Point na maeneo mengine kadha wa kadha. Kwa leo itakuwa vizuri nikikuacha hapa. Asante sana kwa kuitazama BMG TV.